Kwanza tunasajili makampuni chini ya sheria ya makampuni, tunasajili majina ya biashara chini ya sheria ya usajili wa majina ya biashara, tunatoa hataza chini ya sheria ya hataza inaitwa patent, tunasajili alama na huduma, trade and service marks. Pia tunatoa leseni za viwanda kundi A, hizi ni tofauti na zile kundi B ambazo zinatolewa na halmashauri. Leseni za kundi A za biashara ni zile zenye sura ya kitaifa, kimataifa na zinazosajiliwa na sera maalum. Lakini pia BRELA tunasajili viwanda kwa maana ya kuvipatia leseni ya viwanda kwa viwanda vikubwa na kuwapa cheti cha usajili kwa viwanda vidogo. BRELA toka mwaka 2018 tulianza mageuzi ya kwenda kidijitali, kwa maana tulianza usajili wa kufanya usajili urasimishaji wa biashara kwa njia ya online kidijitali. Sasa toka mwaka 2018 tumekuwa tuna mikakati mbalimbali ya kuwafikia wadau wetu, kuwapa elimu ya usajili, urasimishaji wa biashara, viwanda vyao, pamoja na kusajili alama za biashara na huduma, kusajili patent, hataza kwa lugha ya Kiswahili, na kusajili makampuni ili wawe rasmi na waweze kucompete kitaifa na kimataifa. Mikakati yetu kwa siku zijazo, sisi tumejipanga kwa kutoa elimu, kwa kushiriki maonyesho kama haya, kwa kuendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara ili kukutana na wadau wetu na kuendelea kuwapa elimu za urasimishaji wa biashara zao. Maoni yangu kwa wadau wetu, kwanza sisi tunahusika kurasimisha biashara na ufanyaji wa biashara nchini. Kwa hiyo si kosa kufanya biashara kama hauko rasmi, yani kwa maana ya kwamba kufanya kama sole proprietor, yani kama mtu binafsi, lakini ili uwe rasmi uweze kupata fursa, wajitahidi kujisajili, kwa maana wasajili makampuni au wasajili majina ya biashara ili wawe rasmi na waweze yani kucompete kwenye international market. Lakini pia ninawahasa wamiliki wa viwanda, kwa sababu haya ni maonyesho ya viwanda. Kwanza wanapotaka kuanzisha viwanda wazingatie maeneo, kwa sababu kuna sheria inayotaka wanapofanya shughuli ya viwanda wawe katika maeneo ya viwanda. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Lakini ya pili, wajisajili wawe rasmi. Manake ili tuweze kusajili sisi kama BRELA, lazima wao wamesajili kampuni au wamesajili majina ya biashara. Kwa hiyo ule tunasema kuwa rasmi kwetu ni jambo la muhimu zaidi, ili uweze kupata huduma zetu kiurahisi zaidi. Gharama za kujisajili kwetu ni gharama rafiki sana. Kwa mfano, kwa viwanda vidogo ili virasimishwe, vyenye mtaji wa kuanzia shilingi 0 mpaka milioni 100, gharama zake tumezigawa katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni wanaosajili kiwanda kwa shilingi 10,000, utapatishwa usajili kwa shilingi 10,000, mtaji wao ni shilingi 0 mpaka milioni 5. Kundi la pili ni kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10, ambao gharama yake ni shilingi 50,000. Na milioni 10 mpaka milioni 50 tutasajili kwa shilingi 100,000, ambao wao mtaji wao ni kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50. Na kundi la nne ni kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100, wasizidi milioni 100, wao tunawasajili kwa shilingi 500,000. Hivyo ni kwa viwanda vidogo, na hao tunawapa certificate of registration, cheti cha usajili wa kiwanda kwa viwanda vidogo. Lakini kwa viwanda vikubwa na vya kati tunawasajili kwa shilingi 800,000. Tunawasajili kwa shilingi 800,000 kwa kuanzia milioni 101 na kuendelea. Gharama yake ya usajili ni shilingi. Sasa hiyo ni after compliance. After compliance mara nyingi huwa tuna wateja wanatakiwa wawasilishe taarifa ya maendeleo ya kiwanda kila mwaka. Kila mwaka wana wajibu wa kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya kiwanda, na wasipowasilisha kwa wakati wanapigwa fine pale, penalty ya shilingi 50,000. Lakini taarifa ya maendeleo ya kiwanda ni free of charge. Kupitia maonyesho haya tunaendelea na usajili, bado sijapata data rasmi, siwezi kuzitoa, lakini tumeendelea kusajili hapa. Tunatoa huduma zote, tunasajili majina sana sana majina ya biashara, kwa sababu ni kidogo compliance yake ni rahisi kuliko makampuni. Kwa hiyo tunasajili majina ya biashara, lakini mwitikio yake bado ni hafifu. Mimi nawasihi wadau waendelee kufika kwenye maonyesho haya ili tuweze kuwapa huduma za hapo kwa hapo. Yaani ukija hapa tutasaidia kusajili makampuni, tutasajili majina ya biashara, tutawapa leseni za biashara kundi A kwa wanaotaka kupata leseni za biashara, na pia tutasajili viwanda. Tunatoa huduma hiyo hapa hapa.